Lukorongo ameniambia wako na kundi la watu wengi sana wakitufuatilizia kule walipo. Jana tuliondoka hapa tukawa tumekubaliana kwamba tutakuja kujifunza namna gani tunaweza kutoka kwenye wimbi la mazoea. Na naomba kila ninavyoenda usiwe unaacha hili neno, ni muhimu sana, kwamba jinsi ulivyo sasa inawezekana kabisa sivyo ulivyokuwa unapaswa uwe. Na mimi tu kwa kujifunza kwangu tu kwa muda mchache nimekuja kugundua watu wengi sana ama asilimia kubwa sana ya watu hawako vile wanavyotakiwa kuwa. Na kwa sababu gani? Ya taarifa tulizozipokea ndani ya kichwa chetu. Nahitaji kufundisha kuhusu hesabu na hisi kulingana na kisa nilivyokiona. Yule mwalimu akamuita mwanafunzi mmojawapo, alikuwa ni binti, akampa yale maepo manne, akampa matatu, akabaki na moja. Akamuuliza, una maepo mangapi? Yule binti akajibu, na maepo manne. Yule mwalimu akamwangalia kwa ghadhabu kwa sababu amempa mangapi? Matatu. Mwalimu akampa na lile epo la nne, alafu akamuuliza tena, una maepo mangapi? Yule binti akamjibu matano. Mwalimu alikasirika, akayanyang'anya, akaanza anamuhesabia anavyompa. Akabeba la kwanza anasema moja, na yule binti anasema moja. Mbili, yule binti anasema mbili. Tatu, yule binti naye anasema tatu. Alafu anaambia limebaki, anamwambia moja. Unayo mangapi? Anamjibu manne. Yule mwalimu alighadhabika, akampa na lile la nne, akamuuliza mangapi, akamwambia matano. Mwalimu akakasirika zaidi. Alipoamaki na kuongeza kuonyesha ana ghadhabu, ndipo binti anamuonyesha kwamba wakati ninakuja kutoka nyumbani nilishanunua moja ninalo. Kwa hiyo wakati we mwalimu unanipa ya kwako unayonipa, tayari mimi nilikuwa nala kwangu. Hivi kati ya hawa wawili nani ana makosa? Ukija upande wa mwalimu, yeye mwalimu alikuwa uelewa wake alionao kichwani, uelewa wa mwalimu na alichopanga kufanya na namna alivyojifunza, anajua wanafunzi wangu wote hawana nini? Maepo. Lakini yule binti akiwa ametoka zake nyumbani akanunua epo, akahisi labda nitachelewa, ngoja nilifiche, muda ukienda nitafanyeje? Nitakula. Kwa hiyo mwalimu anapoongea na binti pasipo kujua, yule binti tayari ana nini? Ana epo. Kwa hiyo mwalimu, kwangu mimi, nisikilize ili twende ninachotaka tujifunze. Kwangu mimi mwalimu hana kosa, mwanafunzi hana kosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya taarifa walizonazo. Nani amenielewa? Kinachowatofautisha ni taarifa, ndiyo inawafanya hawa wawili wanakuwa tofauti. Nisikilize vizuri, kwenye hii dunia usije ukajisahau ukajiona we bora kuliko watu wengine. Tunatofautiana dhambi, lakini wote ni wa dhambi. Hata katika mienendo ya tabia tulizonazo, wewe una tabia zako mbaya lakini huonekani. Mi mlevi, nikilewa mtaa mzima wanafanyaje? Yaani nikilewa tu na mtaa mzima, lakini we ni mzinifu na unazini kwa siri. Ukitaka kuzini unasafiri, unaenda kuzinia Dodoma. Maana hapa wote tunafanyaje? Alafu wewe ukipishana na mimi barabarani unasema hawa walevi hawa sijui wataenda wapi, wakati wote tuna ugonjwa wa aina hii, ila tumetofautiana tu. Wa kwangu mimi sio wasili, wa kwako wewe ni wa nini? Nini ninachojaribu kusema? Usiwe mtu wa kuhukumu hukumu kwa mambo usiyoyajua. Jitahidi sana kujizuia, kwa sababu kabla hujamhukumu mwenzako jitathmini, ujione kwanza wewe uko sahihi. Ndio maana niliwaambia jana, jambo la kwanza linaloweza kukusaidia kugundua, jambo linaloweza kukusaidia ukagundua kwamba Mimi naweza kubadilika ama njia gani naweza kuzitumia ili niweze kuwa mtu salama? Jambo la kwanza unalopaswa kulifanya ambalo ni la muhimu sana, gundua tatizo lilonalo. Sasa sikiliza, watu wengi wanapenda kugundua matatizo ya wenzao, hawataki kugundua ya kwao. Yaani tupo tunaishi, baada ya kujiangalia mimi kazi yangu ni kuangalia wengine. Huyu binti anavaa vibaya sana huyu. Huyu mtu yuko hivi. Lakini wakati namwangalia mwenzangu sijiangalii nani? Rafiki mmoja alikuwa anasema hivi, aliamua kusema kuanzia sasa hivi sitaki kumuongelea mtu. Wakati anatembea na rafiki yake, rafiki yake anamuongelea mtu. Nisikilize vizuri, yeye hataki kumuongelea mtu, lakini rafiki yake anamuongelea mtu kwake. Anaambia unamjua fulani, unajua fulani tabia zake, huyu fulani yuko hivi na hivi, huyu fulani yuko na hivi. Yule kijana moyoni anasema hivi, mimi sitaki kumuongelea mtu, nimeshaacha hii tabia, sitamuongelea mtu, tabia hii sio nzuri. Lakini alipoachana na yule mtu, akakutana na yule kijana aliyekuwa anaongelewa. Yule kijana akamwambia, bwana fulani nasikia sio mtu mzuri, naye akadakia, hata nikiwa naye alikuwa akikuongelea. Hivi huyu na yule wana tabia tofauti? Halo? Hawa wawili wana tabia tofauti. Nisikilize, madhara, chukua hii pointi. Madhara sio unapomzungumzia mtu, lakini unachokizungumza ndio kinakuwa wewe. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Yaani ninapokizungumza kitu sio ninamzungumzia mtu, najizungumzia mimi, kwa sababu kile ninachokisema kwenye zile aina tatu nilizokutajia ni kazi inayofanyika ndani yangu, ingawa mimi ninajua namsema wa nje yangu, lakini pasipo kujua najiathiri mwenyewe. Na hii utakuja kugundua hata taarifa unapaswa uchague, kwa sababu kila taarifa unayoisikia ndio inayokufanya kuwa wewe. Ndio lile fungu langu ambalo nimetembea nalo kwenye mahusiano kuhusu Mungu na sisi linalosema maana aonavyo mtu nafsini mwake. Nikawaambia nafsi inavyoona inatunza, tunakuwa sisi. Lakini nisikilize vizuri, namna tunavyoona na kutunza kwenye dunia tunayoishi leo, kuna mambo makubwa mangapi? Mawili. Yaliyobaki yote, na nikisema hivi wengine wananielewaga vibaya, nisikilize unielewe vizuri. Hakuna kitu kibaya duniani. Narudia, hakuna kitu kibaya duniani, ila usipofata maelekezo ya hicho kitu kinakuwa kibaya. Nani amenielewa? Hivi umewahi kusikia kuna dhambi watu wanasema usizini? Si umewahi kusikia? Samahani, nakupa mfano uelewe. Yule aliyeoa mkewe na huyu ambaye amechukua ambaye siye mkewe, kitu anachokifanya si ni kimoja? Kosa lao ni lipi? Mmoja hajafuata taratibu, mwingine amefuata nini? Nimeeleweka ninachokisema? Kwa hiyo kwenye hii dunia kumbe utagundua ili uweze kupata ufumbuzi sahihi wa maisha yako binafsi, sio kudili na kitu, dili na taratibu ya namna unavyopaswa kutumia kitu. Kwa sababu taratibu ndio msingi wa kusababisha hicho kitu unachokifanya kiwe sahihi ama kisiwe sahihi. Na ndio maana inaposema kitu unachokijaza moyoni mwako, kitu gani unaingiza moyoni? Wa kwanza sio sisi. Si mnakumbuka kitabu cha Mwanzo, kama msomaji mzuri wa Biblia, Mwanzo 2 fungu la 9, 16 na 17. Fungu la 9 Mungu anasema hivi, alipomuumba mtu, Mungu akampa mtu taarifa sahihi. Taarifa gani? Hii bustani, kaa ndani ya bustani, ndio. Kula miti yote, ndio. Huu usile. Sikiliza. Taarifa zinasema hivi, miti yote kula, huu usifanye nini? Hiyo ni taarifa ambayo Mungu anatoa. Kwa lugha nyingine Mungu anasema hivi, katika hili eneo nililowapa kuna kitu sahihi na kitu ambacho sio sahihi. Nini unapaswa ufanye wewe? Fanya kitu sahihi. Alichokisema Mungu kwa Adamu na mkewe ndicho Mungu anachokisema leo anaposema hivi, mtu anayeingiza vitu. Leo duniani vitu vilivyotuzunguka kuna kitu sahihi na kisicho sahihi. Ngoja niojiane na wewe uone. Kwenye dunia tunayoishi leo, nianze kwenye TV. TV ni mbaya, lakini nini unaangalia? Tuko pamoja? Nini unaangalia? YouTube ni mbaya, lakini nini unakwenda kuchukua kwenye YouTube? Kwa sababu ninachokwenda kukiangalia kwenye YouTube ndicho nitakuwa mimi. Kwa hiyo Mungu anaposema miti hii yote kula, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na miti mingine yote ilikuwa miti, lakini maelekezo yanasema hivi, kula unachotakiwa, usichotakiwa fanya nini? Nenda kwenye Instagram, Angalia unachotakiwa. Leo hii kijana anaenda kwenye Instagram, samahani niwape mfano wa kweli, wanamkuta pale ndani msanii wa kike. Yule msanii wa kike ameitwa na kampuni ya kutengeneza chupi. Na hizi wanazovaga huku juu zinaitwaje? Zinafichaga na nili? Sidilia nimepatia. Yule msanii kaitwa na kampuni, anaambiwa hivi, tuna hizi sidilia na hizi chupi, tunataka tuziuze. Tunajua we ni mtu maarufu, tukikupiga picha na hizi nguo tutaingiza pesa, maana wengi watanunua. Kwa nini? Kwa sababu wengi wa vijana wataingia Instagram. Na sisi tulivyokuwa wajinga na tulivyoumbwa, akili yetu ikiona kitu haioni mzaa, inaona ni kitu cha nini? Cha kweli. Yule dada analipwa milioni 100, anavaa chupi na kasidilia, anakaa pose kabisa. Anapigwa ile picha, yule dada akitoka hapo anaiposti kwenye mtandao. Angalia na sisi tulivyokuwa wajinga. Unaenda kwenye Instagram unamkuta huyo dada maarufu kavaa kachupi na kasidilia kakaa hivi, alafu na wewe ukitoka hapo unaenda kuvaa hivyo na unakaa. Unajua tatizo ni nini? Alafu huwa tunaona ni vitu vya mzaa, lakini pasipo kujua tunajiharibu. Ngoja nikunongoneze. Kuna watu wananyelewaga vibaya nikilisema hili. Hakuna nguo mbaya duniani ila unavaa wapi. Sijui kama mnanielewa. Mimi nikiwa nyumbani na mama mchungaji tuko ndani, lazima avae ili akipita niseme amen, amen. Tuko wenyewe chumbani, tuko wangapi? Nimekaa zangu pale naandaa Zaburi 7, kimama mchungaji kikikatiza mbele, unakuta mwenyewe anasema wewe Zaburi, Zaburi, Zaburi. Lakini angalia watu walivyowajinga. Huyu msanii amevaa nguo mbaya, lakini amelipwa milioni 100, amepiga picha na labda kila nguo unayonunua ana 10%. Alafu na wewe unaharibu akili yako. Unaona ile picha, ukitoka hapo unavaa na wewe unapiga, unatuwekea status. Na sijui kwa nini wadada wengi wanapigaga picha hivi hivi. Hivi kwa nini hampigagi hivi? Mnapigaga hivi. Alafu ukitoka hapo kwa uchizi ulionao na wewe unaiweka status. Nini unachoishi? Unaishi idea na wazo, lakini hauishi wewe. Ndio maana leo utakuta barabarani kuna mtu amevaa kama msanii fulani, kavaa jeans limeshuka mpaka hapa, laba kubwa, kafunga naye kitambaa, alafu anatembea kabisa hivi. Yule ni sio mzima. Kwa nini sio mzima? Kwa sababu ameangalia kitu ambacho sio nini. Kwa hiyo kumbe kuna haja kubwa ya kuwa makini sana. Jambo la kwanza la msingi sana ili uweze kuacha tabia ulizonazo, gundua kwanza tatizo ni nini. Unaligunduaje tatizo? Vitu vyote duniani ni vizuri, lakini ili nivitumie lazima nifate maelekezo. Maelekezo ya nani? Ya aliyeniumba. Ndio maana hata ukinunua saa unaambiwa hii saa usiingie nayo kwenye maji. Kwa nini? Aliyeitengeneza saa anajua hii saa ukiingia nayo kwenye maji itafanyeje? Kwa hiyo lazima niwe na maelekezo. Kwa hiyo mimi hivi unavyoniona hapa, hata nikiishika hii simu yangu, kabla ya kuifungua ninakotaka kwenda, lazima nijiulize, nataka kwenda kuchukua nini? Nataka kufungua WhatsApp kwa nini? Na ninataka nikachukue nini? Lakini kuna mtu anafungua WhatsApp na ajui anachotaka. Ndio yule utamkuta akifungua WhatsApp, anaenda kwenye magrupu, akitoka hapo anaenda kwenye status. Yuko busy anaangalia tu za wenzie. Huyu dada huyu. Bila kujijua unafanyeje? Ngoja niwape mfano wa pili muone. Gundua tatizo, angalia mfano mwingine. Wadada wengi wanaovaaga vibaya alafu wanajipiga picha wanaweka status. Ukiweka tu waga tunakutafuta. Umevaa kinguo kimekubana, alafu umejinyanyua, alafu ukajipiga picha, ukiweka status utakuta mwanaume amekuinbox, mtoto umetokelezea, alafu angalia ulivyokuwa poyoyo. Asante. Yaani mwanaume mwenye akili timamu, sikusemi, nakwambia ukweli, mwanaume mwenye akili timamu anayejielewa anakukuta umeweka picha hivyo, akilini mwake anajua kabisa huyu sio wa kuoa, ila ni wa kufanyeje? Ni mazoezi, najiandaa na final. Na pasipo kujijua, watu wengi mnajidharaulisha bila kujua umefanya nini, umejidharaulisha. Kwa hiyo nisikilize, kabla hujafanya chochote, fata maelekezo. Nataka kwenda YouTube, kabla sijaenda, naenda kufanya nini? Naenda YouTube kuangalia Hope Channel.
Nenda YouTube, fungua hiyo, angalia unachotakiwa. Nataka kwenda Instagram, naenda Instagram kufanya nini? Nataka kuweka picha wa status, unaweka picha gani? Lengo lako ni lipi? Maana unapoweka picha umepiga ovyo na umejishebedua, lengo lako si tunatafsiri hivi, uko kazini. Kwa hiyo mwanaume akikuona hivyo, tena mnisamee wakina dada na wengi ndio mnafanya hivyo. Mwanaume akikuona hivyo ulivyo, mwanaume anajua kabisa huyu yuko na wewe. Ulivyokuwa mjinga utaona message za wanaume 12 zimekutafuta, alafu ulivyokuwa poyoyo unajiona we mzuri. Alafu unamwambia di shosti, ona picha imewachanganya. Haijawachanganya, ila wamejua we ni kigunia cha nini? Cha mazoezi. Kwa hiyo pale mjinga sio wao, mjinga ni nani? Nasisitiza vijana wenzangu, dunia tulionayo sasa, usipokuwa makini unakuwa chizi unayetembea. Make sure jambo lolote kabla hujalifanya, angalia taratibu zinasemaje. Gundua unachotaka. Hii ni njia ya kwanza ya msingi sana itakayokusaidia kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo hata ninaposema dhambi, dhambi maana yake nini? Wengi wanasema ni uasi wa sheria ya Mungu. Sawa, Pastor Paul Semba atafundisha. Kwangu mimi dhambi ni kufanya kitu kinyume na maelekezo. Kwa hiyo hata ninapozungumzia hizi social, hizi mitandao, chochote unachokifanya kinyume na taratibu zinazokupasa ufanye, basi automatically umefanya nini? Dhambi. Na dhambi gani? Umejikosea we mwenyewe. Umejikosea nini we mwenyewe? Umeingiza vitu ambavyo si stahiki yako, haukupaswa uviweke, na wewe umeviweka wapi? Kichwani. Angalieni siku hizi hata watoto wamekariri nyimbo nyingi sana za ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ya mitandao. Na niliwaambia reasoning capacity haina uongo, haina ukweli. Kila unachokibebelea kinaingia kwenye akili, kinafanyiwa kazi. Jambo la kwanza muhimu, gundua, gundua, gundua tatizo. Litakusaidia. Na utaligunduaje tatizo? Angalia vitu sahihi unavyopaswa kufanya na vitu visivyo sahihi ambazo hupaswi kufanya. Lakini habari njema ya pili nilokuwa nataka niiseme, kitabu cha Warumi 6:23 kinasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti. Na niliwaambia dhambi kwenye somo langu mimi ni mtu anayefanya kitu kinyume na maelekezo yalivyo. Ukikifanya kitu kinyume na ulivyoelekezwa, adhabu yake ni kufa. Na ndio maana kuna watu vichwani mwao wameweka vitu visivyokuwa sahihi na hawana maana kwenye hii dunia, lakini ujinga tulionao, asilimia kubwa ya watu leo duniani wameharibikiwa akili. Vitu ambavyo sivyo sahihi ndivyo vimeonekana vitu sahihi. Unaona huu mkutano umewekwa hapa na umetangazwa sana na umealikwa. Yawezekana watu wasije wengi, lakini mimi nakuuzia hili wazo. Amka asubuhi na lori, nenda kwenye uwanja wa mpira wowote hapa mkubwa Morogoro hii, funga vifaa vya mziki, alafu weka ngoma za duniani. Usimwalike hata mtu huyu. Na kuhakikishia kuna watu watakuwa hapo katikati ya uwanja wanacheza kuliko wewe uliopeleka vitu. Yaani utakuta wamechanganya mpaka ukimfuata unamuuliza, samahani, unacheza vizuri. Wewe vipi hii sherehe unajua? Atakwambia mimi mwenyewe nilikuwa napita, nimekuta zangu mziki, nimefanyaje? Kwa nini? Kwa sababu akili zetu zimeharibikiwa. Kwa nini zimeharibikiwa? Binadamu sasa hivi tumekuwa wajinga, hatuna akili ya kuchuja kipi na kitaka, kipi sikitaki. Na wiki ijayo nitakapokuwa nazungumzia ndoa, kwa sababu hiyo imepelekea kuna watu wanalalamika hawaolewi au hawaoi, lakini shida ni wao. Kwa nini wao ni shida? Kuna vitu wameviweka ambavyo havifanyi nini? Havipaswi wawe navyo, maana si sehemu ya vitu wanavyopaswa kuwa navyo. Kwa hiyo mimi nikuuzie wazo jioni ya leo. Nimekwambia kuna njia 5 nitakazozisema zitakazokusaidia kutoka ulipo. Mfano mimi nayeongea na wewe, cha kwanza kilichonisaidia kuacha uvutaji wa bangi na tabia nilizonazo, cha kwanza nilianza kujitwist kufata maelekezo sahihi. Mwanzo nilikuwa nafanya vitu visivyo sahihi. Sasa nikaanza kila ninachotaka kufanya, kabla ya kufanya na kitathmini kwanza. Nataka nikavute, navuta bangi ili iweje? Alafu nitakwambia sababu ya pili kesho. Lazima wazungu wanasema hivi, if you want to change, the first thing you are supposed to do, empty your mind. Kiswahili chake empty your mind. Yaani vile vitu vya kijinga vilivyojaa kwenye kichwa chako ndani ya ubongo wako, kwanza vitoe.
Unavitoaje? Unaona mimi ni mvuta bangi, inapokuja shauku ya bangi, anza zoezi ya kuireplace bangi na kitu kingine. Gundua tatizo. Mungu akubariki.
Ni kutoka Kigoma mpaka kanda ya Ziwa, bubujiko la mafanikio linatufikisha nyanda za juu milimani na utulivu wetu unaokuangazia matukio na kazi moto moto kama vivutio vya utalii,
Haya ndiyo maisha yetu.
Mara saa zingine walevi wanapita, mlevi anapita pale anasema, "Bemwe mletaoke mnafanya nini hapo? Yaani nyinyi ni sawa tu na sisi, twendeni tukanywe pombe." Yaani zihaka ni za kila aina tu.
Usitazame unapiga picha watu wanaangamia.
volkano ya furaha na zile sauti za kishujaa ndizo zinazotupa sifa ya kuipaza sauti kitaifa na kimataifa, kuwajulisha habari njema za kanisa langu.
Wenye pesa, jengeni ufalme wa Mungu.
Na hii ni makala ya Nyayo za Mpekuzi. Ni eneo la Maji Chumvi, ni eneo lililo nyuma ya kilima cha Mguru wa Ndege. Sasa hapa ukiitaka maana ya Mguru wa Ndege, tafadhali wafuate wewe mwenyewe Waluguru ukawaulize. Lakini elimu yangu niliyoipata kupitia Bara App, app maalum ya kujifunza kwa mtoto sambamba na mzazi kutumia app hiyo kujua kiasi cha ada alicholipia shuleni ama anachodaiwa shuleni, ndiyo ambayo iliniruhusu kuzihesabu kilomita 62 kutoka katika kituo kikuu cha Kihonda mpaka Maji Chumvi. Milima, mito na mabonde tulivivuka, na nilistaajabu kutoiona shule nzuri yenye ufaulu mzuri kama ile ya Mudespatch iliyopo Tarime mkoani Mara, lakini imani yangu niliijenga katika imani ya kanisa langu. Na hapa nilibahatika kukutana na Bwana Susu ambaye kwa muda wa nusu muongo amekuwa chachu ya Injili Maji Chumvi.
Tukawa tunatembea nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe na tunagawa vijizuu. Lakini kingine ambacho kilikuwa kikawa cha kushangaza kidogo, baada ya kuanza kufanya uinjilisti nyumba kwa nyumba, ikafikia sehemu sasa wao wakasema kwamba bana ameshindwa udaktari, ameamua kufungua kanisa. Maana wakawa wananidhihaki na kama kunitukana kwamba amefungua kanisa, kashindwa udaktari, kaamua kuwa mchungaji, ameleta wachungaji, anataka ale sadaka na zaka za watu.
Lakini hem, tuende mbele alafu turudi nyuma. Hivi kwa nini jina Maji Chumvi?
Ni jina ambalo lilitokana na jina la asili la miti inayoitwa michumvi chumvi. Kwa hiyo wakaita Maji Chumvi kwa sababu hii miti iko mingi.
Sasa sikia, sambamba na hayo yote, hatua za nyayo za mpekuzi zilipigwa. Kariakoo ya kijiji cha Maji Chumvi nilifika, ila tofauti ya Kariakoo ya huku na ile ya Dar ni kwamba virabu ni vingi kuliko makazi ya watu, na hapa ulevi ni mkubwa kuliko kitu kingine. Na katika hili ilinilazimu kumuuliza Sospeter ili aniambie ni kivipi kanisa linaweza simama katika eneo hili, eti napo wanapaita mjini ama senta. Inachekesha eh?
Hapa ni Maji Chumvi, ni nje kidogo ya manispaa ya Morogoro mjini. Kufika hapa ni changamoto. Mvua inaponyesha wakati huo ama siku hiyo kunakuwa hakuna ibada. Kwa hiyo watu wanarudi tena majumbani kuendelea na shughuli zao za kawaida. Lakini jengo letu ni kama hivi unavyoliona. Ibada inapoisha tunakusanya mabenchi na tunarudisha juu kwa ajili ya ulinzi, maana jengo letu halina madirisha na halina milango. Lakini pia sehemu yetu ya kujisitiri ni kama ambavyo inaonekana. Hivyo watu hawa wamejitoa kikamilifu kuitangaza kazi ya Mungu kupitia Nyayo za Matumaini. Na hapa kuna kituo ambacho tunatumia kutangazia ujumbe wa Nyayo za Matumaini.
Kanisa halina choo, mabenchi yamesalia kuwa juu siku zote, ibada ni asubuhi tu. Mvua ikinyesha, mawasiliano yanakata baina ya upande mmoja na mwingine. Lakini pamoja na hayo bado injili inahubiriwa, na nilifurahi kufika kwa familia iliyotoa umeme wao wa sola, TV yao na banda lao kuonyesha mpira, na tena kwa gharama ya shilingi 40,000 tu kwa siku 21. Tafakari, ungekuwa wewe ungetoa kwa gharama hiyo? Na hapa nilitamani kusikia kutoka kwa familia hii ya mzee huyu ambaye ni daktari wa kuunga mifupa kwa njia ya asili.
Tuko pamoja nao kama jamii moja inayotuzunguka. Kwa hiyo hakuna kikwazo chochote wala labda sijui matatizo yoyote.
Ujumbe umehubiriwa Bwana, na hata wagonjwa wanazidi kupokea Injili kupitia Nyayo za Matumaini.
Ndio humo ndani nimehudhuria, nimeangalia vipindi kadhaa, nimeridhika navyo, ni vizuri, mafundisho ni mazuri, yanajenga. Yaani unapata kufahamu vingi kuhusiana na masuala ya Mwenyezi Mungu na jinsi inavyotakiwa tuishi na tuwasaidie wenzetu ili nao wapate kumjua Mwenyezi Mungu anataka nini.
Kutokea ndani ya banda lisilo na dirisha, eneo la maji chumvi, na tena katika kundi lisilo na choo na lisilo na milango, kundi la kanisa la Waadventista wa Sabato Kihonda lililopo Maji Chumvi. Mimi ni Kija Mpunzi, na hivi ndivyo kanisa langu hufanya. Na hebu kupitia Kihonda choo na kanisa vikamilike kama shule ya Mudispatch ilivyo kamili kwa kila nyanja, iwe majengo mpaka ufaulu. Je, kanisa lako limefanyeje ili kufikia wengine katika mikutano hii? Tafakari na kisha chukua hatua. Shukran kwa Bara App kwa kufanikisha Maji Chumvi.
Naam, asante sana Kija Mpunzi kwa makala hiyo. Hizo ndizo nyayo za mpekuzi. Tunafurahi kuwa nao Emmanuel Marube kutoka Hispania nchini Kenya, lakini hapo Ushindi Kanisani pamoja na vituo vyenu vinne. Tunafurahi kuwa nanyi, Bwana wabariki sana. Asante sana Mchungaji Joseph Chengula kutoka kituo cha Mkuyuni, mtaa wa Majimoto, jimbo ndogo la Ziwa Tanganyika, ambapo siku ya jana watu 21 walimpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Mnasemaje? Na tunakushukuru sana Mzee Praygod Mseli ukiwa Chome Kilindini, tunafurahi kuwa nawe na tunafurahi pia kuwa na washiriki wa kanisa la Songea mjini, na Bwana awabariki sana.
Naam, barabara kabisa. Tunashukuru pia wadhamini wakuu katika mikutano hii ya Nyayo za Matumaini. Hawa ni ATAPE. Hawa ni wajasiriamali pamoja na wanataaluma wa Kiadventista hapa nchini Tanzania ambao wamedhamini mikutano hii. Mungu awabariki. Tukiwakumbuka pia hawa ni Watanzania, Umoja wa Tanzania ambao wanaishi nchini Marekani pamoja na Canada. Hawa ni Waadventista. Nao pia Mungu aweze kuwabariki. Kwa ufupi tunawaita Tausi kwa ajili ya kuweza kudhamini mikutano hii. Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, nanyi pia mweze kubarikiwa sana.
Habari njema kwako mtazamaji, lakini pia msikilizaji, lakini pia mshiriki ulioko hapa katika kituo hiki. Flashi za masomo zinapatikana, na hivyo basi weka oda yako katika namba ya 0677090742.
Naam, leo tena ikiwa ni katika siku ya sita, ungana naye Mchungaji Paul Semba na somo linasema ya kwamba nyayo katika mzani.
Naam, tunawakaribisha waimbaji wa Sacred wajiongee hapa jukwaani kwa ajili ya wimbo mkuu, na wakati wanapojongea hapa tutawaomba watu wote tulioko hapa na katika vituo vyetu tusimame kwa ajili ya kuimba pamoja wimbo mkuu wa mkutano. Bwana wabariki sana mnapoendelea kubarikiwa na matangazo haya.
Tuliochoka, tupumzike kwake, tufuate nyayo zake, zinaleta matumaini. Atuita wote tuliochoka, tupumzike kwake, tupumzike kwake.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Ninakuahidi kuwa kiongozi wako katika safari yako maishani. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Nikikwambia kwa matumaini, kanyaga katika nyayo zangu, nawe utakuwa salama. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Na hizi ni nyayo za matumaini.
ATAPE Kihonda Net Event. ATAPE Kihonda Net Event. Jioni ya leo tunamshukuru Mungu wetu kwa mara nyingine kwa kutupatia kibali chake katika masaa ya jioni ya leo. Yeye ametualika, yeye ametuomba, kwa huruma zake ametusihi. Mungu anapowasiliana watu wake kana kwamba hana uwezo, wakati ni neema na upendo wake anatusihi. Ndio Biblia inavyosema kwamba njoeni. Ametualika leo hapa katika eneo hili la kanisa la Waadventista wa Sabato Kihonda, na ametualika katika maeneo mbalimbali, wale wanaotupata katika mikutano hii sehemu mbalimbali, kule uliko wewe, ukiwa nyumbani, ukiwa katika eneo lile viwanja vya wazi, pale ambako mikutano hii inapokelewa, iwe ni nyumba na kumbi mbalimbali, Mungu ametualika na anatusihi tuweze kuketi miguuni pake. Tunamshukuru sana Mungu wetu katika jioni ya leo, na tumepokea habari zinazotia moyo katika mahudhurio ya maeneo mengi sana ambako Mungu anawaalika watu na anawawezesha kuitikia na wanakusanyika. Wengine wakiwa hata wamesimama, wanasimama masaa yote wakisikiliza. Wengine ni katika mazingira ya baridi kabisa, kama ambavyo nilipokea kutoka kwa mchungaji Mkwizu kule mtaa wa Udumuka, ambao wakati baridi imeshaingia kule Mufindi, lakini wanakoka moto, moto unawaka wakiwa wamesogelea moto na huku wanasikiliza. Mungu awabariki sana. Lakini bado Mungu ameendelea kuzungumza na watu sehemu mbalimbali. Naam, ninapokea simu, ninapokea ujumbe kutoka kwa hawa ambao Mungu amewaita kushiriki pamoja nasi, wanaotueleza habari za vituo mbalimbali na kutueleza maajabu ambayo Mungu anafanya. Napata habari kutoka kwao. Lakini jioni ya leo, jioni ya pekee sana. Jana tulikuwa na muda maalum mtulivu sana wa kuzungumza na Mungu kwa ajili ya afya, kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya ushindaji wa dhambi, kwa ajili ya uzima wa sasa na kwa ajili ya uzima wa milele. Mungu alitualika na alitusikia. Na bado kama nilivyosema siku ya Jumamosi, nieleza ya kwamba mara mbili kwa juma tutakuwa na fursa kwa ajili ya kuzungumza na Mungu wetu, kuzungumza naye Jinsi mioyo yetu inavyofurahi utendaji wake na mguso wake. Kwa hiyo siku ya Jumamosi, wasaa kama wa jana, utakuwa mbele yako na mbele yangu. Fungua moyo wako na mkumbushe mwenzako ambaye angelipenda sana fursa kama hiyo. Mungu anazungumza na watu na anawajaza Roho Mtakatifu katika fursa za mikutano kama hii. Naendelea kufuatilia ile namba ya mkutano inayotolewa katika matangazo haya. Iandike namba hiyo, wasiliana na watu wako pale na wanapokea kile unachoandika pale, na Mungu akubariki sana. Jioni hii ya leo ni jioni ya pekee. Bado Roho wa Mungu anasihi katika maisha yetu kukumbushana ya kwamba dunia haisimami, haisimami, iko kwenye mwendo. Unapoona mshale wa saa ya mkononi, ya ukutani, kwa namna yoyote ile, ukiona inaenda inahesabu, ujue ni mwendo wa dunia, ujue ni muda unasogea. Lakini unatusogeza wapi sana? Nini kiko mbele yetu mno? Hii ni habari ya nyayo za matumaini. Nyayo za matumaini zina habari njema kabisa kuhakikisha ya kwamba kila nyayo inayokanyaga mbele ya maisha yako inatuachia matumaini.
To ensure that
Na jioni hii tuna ujumbe wa pekee, ujumbe wa ajabu unaoweka wazi tena ukweli juu ya ukweli. Baada ya somo la jana, uko ukweli tena unaoletwa mbele yangu na mbele yako. Kabla hatujaendelea, fumba macho tuweze kuomba. Mungu wa mbinguni, asante, asante tena kwa ujumbe wa leo, mwaliko uliotupatia. Jifunue kwetu, tubariki kwa uwepo wako, katika jina la Yesu, amina. Somo jioni ya leo lina kichwa kinachosema nyayo katika mzani. Nyayo katika mzani. Mzani ni chombo kinachotumika kupima uzito uliokusudiwa. Kama ni bidhaa, ni katika kujua thamani ya kile unachotoa kwa kununua inalingana na unachonunua. Wanaweka mzani. Hii ni sayansi inayoonesha mwanadamu anatafuta vipimo vilivyotimilika. Ni kipimo cha namna hiyo serikali za dunia zinazingatia. Serikali zilizosikivu zinahangaika kukagua vipimo vinavyotumika katika kununua na kuuza bidhaa, na kuna mamlaka maalumu zilizopewa dhamana ya kushughulikia vipimo hivyo. Kwa hiyo mzani uko pale, lakini ukienda pia kwenye upande wa mizigo, ile mitambo mizito, magari yanayobeba mizigo mizito, ili kwamba wahakikishe ya kwamba kuna usalama kwa hii njia inayotumiwa na magari yaliyobeba uzito, kwa sababu kila kitu kimetengenezwa ili kiweze kubeba uzito fulani, na hivyo barabara zimewekewa masharti kwamba gari inayopita barabara hii iwe imebeba uzito mwisho tani kadhaa. Kwa hiyo ndio maana wameweka kila kituo katika barabara za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha barabara zinaishi kwa muda mrefu, zinatumika kwa muda mrefu kwa raia wa nchi hii, na wowote wanaopita katika nchi nzuri ya Tanzania basi wanapita kwa uzuri na wanafika salama, kwa sababu njia ikiwa nzuri kuna angalau hakikisho la kusafiri vizuri na kufika salama.
Lakini pia na kuhakikisha usalama na utunzaji wa chombo kinachopita njia hiyo kwa kadiri ya siku za muhusika aliyenunua hicho chombo kiende basi kwa muda mrefu. Kwa hivyo wanaweka kupima, wanaweka mzani, weighbridge. Kwa hiyo ikifika pale magari yanapita, yanapima, yanakagua kama iko kwenye mzani unaokusudiwa. Hii yote ni kuhakikisha ya kwamba mzani unafanya kukokotoa, kuhakikisha usalama wa huyu anayepita akiwa amebeba uzito alionao na usalama wa njia atakayoendelea kuipitia. Nyayo katika mzani, sehemu ya kwanza. Sehemu hii ya kwanza inarudisha akili yangu na akili yako tena katika bustani ya Edeni. Unajua kitabu cha Mwanzo, kama ambavyo siku zote ukihitaji ugundue kweli nyingi za neno la Bwana, uende uanze na mwanzo. Mwanzo wa kila kitu uko pale. Sura ya kwanza ya Mwanzo ni uumbaji. Sura ya pili ya Mwanzo unaona Mungu anaumba, anaiweka vizuri familia. Unaona mke na mume jinsi walivyoumbwa. Unaona makazi yao. Sura ya tatu unaona vile ambavyo huyu mkinzani anaingilia kati, na kama matokeo ya kumsikiliza, yani Adamu akamsikiliza, na kama matokeo ya kushawishika naye akajikuta anaanguka. Kuanzia hapo ndio unaona mambo yanaanza kuharibika. Ukiingia sura ya 4 unaona mwanzo sasa wa haya mauti yakitajwa kwa mtoto wa pili kuzaliwa kwa Adamu. Habili anakufa. Pale ambapo ndipo unaona mtu aliyekuwa mzima anarudi tena mavumbini. Anarudi tena mavumbini. Habili, wewe ukaona yule mzazi aliposhangaa, yule Hawa na yule Adam waliposikitika, mtoto wao, kijana wao anarudi tena mavumbini kwa mara ya kwanza, na uchungu wa mauti unaingia kwenye akili ya mwanadamu. Lakini unaona mwanzo hiyo sura ya sura ya 5 unaona mwanzo wa uzao sasa unaorodheshwa kuanzia Adam mpaka unaingia sura ya 6, unaingia gharika. Gharika inaonyesha sura ya 6, ya 7, ya 8. Unaangalia gharika ambayo inaelezea Mungu anavyoingilia kati, na wanaingia watu 8 tu ndani ya safina. Yaani ni mwanzo wa kuonyesha ya kwamba Mungu hawezi ruhusu uovu kuwamaliza watu, na kamwe yeye na uovu haviwezi kaa pamoja. Lakini unaona rehema zake, unaona neema yake katika kipindi hicho cha Nuhu. Biblia inasema Nuhu akapata rehema kwa sababu aliamini, kwa sababu aliitikia, kwa sababu alitii. Na hivyo yeye na mke wake na vijana wake watatu na wakwe ambao ni wake za vijana wake wakaingia ndani ya safina. Kwa hiyo unaona Mungu anapoingilia kati katika dhuluma, katika uasherati, katika anasa, katika kila aina ya ufisadi. Lakini sura ya 9 unaona hapo sasa maisha baada ya gharika. Kisha unaingia sasa mwanzo wa utawala, unamwona Nimrod katika uzao ule anaweza kuweka sasa taifa, unaona mataifa yanakusanyika tena. Lakini inapofika sura ya 11 unaona mwanzo wa lugha mbalimbali za dunia. Ninakutajia tu hivi uweze kuona na Mungu anatawanya lugha kwa sababu ya mnara wa Babeli. Bado wanadamu wanashawishika na adui, wanataka wakinzane na Bwana. Mungu anasema tawanyikeni, wao wanasema tutaki kutawanyika. Unaona Mungu anatawanya na wanakwepo lugha mbalimbali mpaka leo. Sura ya 11 ndio unaona mwanzo wa lugha mbalimbali za dunia. Na ukiingia sura ya 12 unaona sasa mchakato wa mpango wa Mungu wa ukombozi kupitia kwa Ibrahimu na mzao atakuja, ambao tumekuwa tukiangalia tangu ile juzi. Sasa haya yote ukitaka ujue yameanzia wapi, rudi kwenye Mwanzo. Nyayo katika mzani. Nyayo katika mzani inakuja kwetu jioni ya leo ikiturudisha tena katika kitabu kile cha Mwanzo. Pale katika Mwanzo tunaingia kwenye bustani ya Edeni. Hapo kwenye bustani ya Edeni, siku ile Mungu alipokuja kwa Adamu, ile Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema Mungu akamuita Adamu akauliza, uko wapi? Swali, Mungu anapouliza maswali si kwamba hana majibu. Jihadhari na maswali ya Mungu. Hajawahi uliza maswali kwa kuwa eti hana majibu. Hapana.
Mimi na wewe tunapouliza maswali tunahitaji kuelewa, tunahitaji majibu. Huwa hatuna majibu, lakini sio Mungu, kwa sababu Mungu yeye ni anajua yote, anaelewa yote. Lakini sikiliza alichojibu Adamu. Akasema, nimeogopa niliposikia sauti yako bustanini, nikaogopa. Jambo la kwanza, nikaogopa. Jambo la pili, Adamu anajibu anasema ya kwamba niko uchi, nimeogopa, niko uchi. Halafu jambo la tatu akasema nimejificha. Hii inaonyesha nini basi? Inaonyesha kwamba tayari kulikuwa na sitofahamu kwa Adamu kuhusu Mungu. Sikiliza vizuri jioni ya leo. Kulikuwa tayari na sitofahamu kwa Adamu kuhusu Mungu. Kwa nini? Hakuwa, maana ile neno Mungu alipomtembelea siku ile sio mara yake ya kwanza. Kwa kweli lugha ya Kiebrania inasema amekuwa akimtembelea. Ila safari hii aliposikia tu Adamu akaogopa, moja, mbili, akajiona yuko uchi, tatu, akajificha. Tayari mambo yameshabadilika. Mtu akiogopa na halafu anamwogopa muumbaji wake ambaye siku zote walikuwa wanazungumza, wanachati naye, wanawasiliana naye. Wakisikia amekuja muumbaji wao wanatabasamu, wanachangamka, muumbaji wao amekuja. Leo Adamu ni wa kumsikia Mungu halafu anaenda kujificha. Leo Adamu, maana yake kama anaogopa, kama anajificha, maana yake kulikuwa na sitofahamu kwenye akili ya Adamu tayari. Na hiyo ni nini basi? Sikiliza. Tayari Mungu kwake si mwema. Sikiliza kidogo jioni ya leo. Tayari Mungu kwake si mwema. Kwa hiyo anamwogopa kwa sababu anajua kuna madhara yatanipata. Tayari ameshaharibikiwa ndani ya akili yake. Yaani hii ni kusema ya kwamba Adamu hakuwa tayari kabisa kukutana na Mungu katika dakika hizi. Hakuwa tayari, ila alimwogopa na alitamani kujificha. Alishatilia mashaka wema wa Mungu. Huwezi kuwa karibu na Mungu ambaye si mwema. Ndio maana yake. Yaani Adamu alimwogopa kwa sababu Mungu si mwema kwa mwelewa wake. Huwezi kuwa karibu na mtu ambaye sio mwema. Mchungaji wakati anafundisha hapa, wakati ule wanataka kila mmoja nani ale achukue mtoto katika wale wanne, nilikuwa namsikiza vizuri. Akaeleza ya kwamba hakuna aliyemchukua, hakuna, kwa sababu walijua tabia yake. Hakuna. Na akamaliza yeye akasema hata angelikuwa yeye asingejichukua kwa sababu hakuwa mwema. Ndivyo alivyoeleza mchungaji Peter John hapa. Akasema hata kwa kweli siwalaumu, ila hata mimi nisingejichagua. Maana yake si mwema. Na ndio maana ukiona mara nyingi watu wanasema unajua mtu akifiwa huwa anataka awe peke yake. Ngoja nisikize kidogo vizuri. Nisikize ndugu zangu wapendwa. Hii ukiona mtu amefiwa, halafu unabisha hodi ama unamfikia, halafu anakuambia naomba uniache tafadhali, ninatamani kuwa peke yangu. Ukiona anasema hivyo, sikiliza. Maana yake ni kwamba katika dakika kama hii siko vile, sikuoni vizuri na wewe, siko karibu sana na wewe. Kwa sababu sikiliza, akili ya mwanadamu iko hivi. Mtu akipatwa na shida hasa ya msiba, anatamani mtu fulani aliye mwema awe karibu naye. Ndio maana ukimsalimia ukafarijiana naye, kisha muda wako wa kurudi nyumbani kwako ukafika, labda unasafiri, unasema nakuaga dada, nakuaga kaka, baba, ninaondoka, majukumu yananihitaji. Unasikia anasema nilitamani niwe na wewe, nilitamani tukae wote jamani, sasa unaondoka basi tu. Yani hakutaka awe na wewe kwa sababu wewe ni mwema kwake. Ndio maana ukiona mke na mume wakati anasema ya kwamba sasa hivi mimi sitaki uwe karibu na mimi. Na hiyo haimaanishi ya kwamba sikupendi, nataka niwe pekee. Si kweli, chungulia vizuri, kwa sababu akili ya mwanadamu akishajua wewe ni mwema, Ukija anafarijika. Ndio maana kama ni mke yuko hospitalini, ni mume kama yuko hospitalini, akimwona mume wake, akimwona mke wake, anasikia kufarijika. Akiona rafiki yake ambaye ni mwema, anaona amepata nguvu. Siku zote akili ya mwanadamu ikikutana na ambaye anajua ni mwema kwangu, kuna kitu ndani yake na hayuko tayari kumwachia. Safari hii Adamu, Mungu sio mwema, hunitakii mema, utanimaliza. Kwa hivyo akajificha kwa kuwa yuko uchi, akamwogopa. Hii ishatokea, Mungu sio mwema. Kwa sababu anasema Mungu sio mwema, hii ilikuwa ni ushahidi wa kile shetani alichofanya. Alifanyaje? Kama mnakumbuka ule mstari wa 5 alisema Mungu anajua siku mtakapokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, mkijua mema mtafanana na Mungu, mkijua mema na mabaya. Alichokuwa anasema Mungu sio mwema, yaani amewekea makatazo haya kwa sababu ya tabia yake mbovu. Ni mwovu Mungu, ndio maana amewapatia usivuke hapa, msile hiki na msifanye hiki, sio mwema. Kwa hiyo alikuwa anaibadilisha tabia ya Bwana kwa mwanadamu. Mungu sio mwema. Nasikilizeni jioni ya leo, mtu yeyote mahala popote anapojikuta amejihoja akagundua ya kwamba ana maisha yasiyofaa, amekanyaga maeneo ambayo sio yenyewe, mzania inapima inasema hapana. Siku zote ndio unasikia mtu anajisikia hatia na anatamani kama angejificha kabisa, na hata akisikia Bwana anakuita anasema huyu Bwana mwacheni kwanza, nina mambo yangu yanayonichanganya. Anakosa ujasiri. Yani mwanadamu anapotenda yasiyostahili kinyume na Bwana anakosa ustahili, anakosa ujasiri wa kukutana na Mungu wake. Na ni Mungu tu, kama asingelifanya hatua Mungu pekee, hii tunaosema leo isingeliwezekana. Yaani aliyeanzisha mchakato wa kumfuata Adam ni Mungu pekee yake, lakini ilikuwa ni uchaguzi wa Adam kumkimbia Bwana, kumkimbia Mungu, maana Mungu sio mwema, nikijitokeza kwake atanimaliza. Kwa hiyo huyo ni adui tayari, Mungu sio mwema. Hii ilikuwa ni ajenda ya dunia ya wakati ule katika akili ya Adam. Nasikiliza, tunaposonga mbele katika vipindi hivi, hakuna ajenda iliyoingia kwa kubwa sana katika akili za wakazi wa dunia leo kama hiyo ya kwamba Mungu sio mwema. Lakini fuatana nami uweze kuona ushahidi wa wazi sana wa hatua ya Bwana inayodhihirisha wema wake. Na hivyo jioni ya leo katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 na ule mstari wa 18 mpaka 19, pale Musa alikuwa Horebu, pale eneo la Horebu katika ule mlima wa Sinai. Wana Israeli wametoka nchi ile na tayari wako pale. Na sasa akiwa pale Musa, sikiliza ambacho Musa alifanya. Mimi mpaka leo ninashangaa hivi Musa alikuwa ana nini katika akili yake, lakini nilikuja kuelewa napofuatilia jambo hili ambalo nitashiriki pamoja na waweze kuelewa. Katika Kutoka 33 mstari wa 18 hadi 19, neno la Mungu linasema, akasema nakusihi, Musa huyo anamwambia Mungu, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Nionyeshe utukufu wako. Sasa mimi nikawa najiuliza, Musa huyu aliwahi kuona? Kana ni utukufu gani alitaka? Maana aliona kichaka kinawaka moto na kiteketei kwenye ile Kutoka sura ya 3. Sasa hapa anatafuta nini? Lakini kama haitoshi, Musa aliona uwezo wa Mungu, mapigo yote yale 10 Mungu aliyofanya kwa Wamisri. Hivi alitafuta tena utukufu gani? Lakini Musa huyu huyu si ndiye huyu aliyeona bahari ya Shamu inagawanyika, halafu Mungu anapasua watu wa Israeli wanapita? Hivi alitafuta wema upi tena? Mbona Musa aliona Mungu analeta, alitafuta utukufu gani? Mungu analeta nyama kwa Israeli, analeta mikate kwa Israeli. Kila siku anaona tani na tani kwa watu zaidi ya milioni 2. Yaani Mungu anafanya hayo yote. Musa leo Musa, siku ile umefika pale, waambie Waisraeli wajitakase, siku ya tatu nikutane nao. Bwana akashukia mlima wa Sinai, wakaona radi na ngurumo na utukufu, mpaka Israeli wakaogopa. Mbona Musa aliona utukufu? Lakini hapa anasema, anarudi tena, sikiliza, akasema nakusihi unionyeshe utukufu wako. Alikuwa anataka nini zaidi? Angalia alichokisema. Mungu akasema hapa, Sikiliza sasa vizuri. Nitapitisha wema wangu ngapi? Wote mbele yako. Sikiliza. Nionyeshe utukufu. Musa, nionyeshe utukufu. Ndio ombi lake. Mungu anasema nitapitisha kitu gani? Nitapitisha kitu gani? Wema wangu ngapi? Wote. Hii inanisaidia kujua kumbe Musa alikuwa safari hii anataka kujua wema wa Mungu. Angalia Biblia inaendelea kusema, tapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, na nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Kwa hivyo utukufu wa Bwana ni nini? Moja, Mungu anaeleza ni wema. Mbili, Mungu anaeleza ni kitu gani? Ni jina langu. Kwa hiyo utukufu ni sawasawa na neno wema, halafu utukufu ni sawasawa na jina lake. Sasa angalia siku ambayo ndio Mungu sasa alipitisha wema. Angalia kitu ambacho kitamkwa pale. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Na hapa neno la Mungu linasema, Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama. Hii ni siku sasa anatangaza wema wake. Ndani ya lile wingu akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akalitangaza jina lake. Sasa nikawa nina shauku ya kuliona hilo jina analolitangaza. Kilichonishangaza, sikiliza, Biblia inaendelea kusema, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye huruma, mwenye kuhurumia watu elfu elfu, mwenye kusamehe wovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kupatiliza watu waovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Hapa kuna jambo la pekee. Kumbe nionyeshe utukufu wako. Mungu akasema, nitapitisha wema wangu, nitapitisha jina langu. Sasa nikawa nataka nione hilo jina lake, huo wema wake huo. Kumbe jina lake, kumbe anatangaza tabia yake, kumbe tabia yake ndio anayoita ni wema. Hapa ndipo nikaelewa kwa nini Paulo aliandika kwa Warumi sura ya 3 mstari wa 23. Biblia inasema wote wametenda nini? Dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wametenda dhambi, wamepungukiwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Kumbe sikiliza sasa vizuri, utukufu uliopungua kwa waliotenda dhambi, baada ya dhambi kuingia, wanadamu wote wakapungukiwa wema wa Mungu. Ndio maana Adamu wa kwanza kabisa aliposikia hakuwa tena anakumbuka wala anajali wala anaamini Mungu ni mwema, na wema ndiyo tabia yake. Nyayo katika mzani hii jioni ya leo, Mungu anachoeleza ni nini? Mungu ni mwema kwa asili yake. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Zaburi 145 na ule mstari wa 9 anasema Bwana ni mwema kwa watu wote. Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Na Biblia inaeleza huo wema wake hauko tu kwa Waafrika, hauko tu kwa Wahindi, hauko tu kwa Waisraeli, hauko tu kwa Waarabu, hauko tu kwa Wazungu, hauko tu kwa Wanegro, hauko tu kwa kila yeyote. Biblia inasema Bwana ni mwema kwa watu wote.
Hiyo ndio Zaburi 145 mstari wa 9. Kwa hiyo Mungu akapitisha tabia yake kwa Musa. Musa aliposikia ile tangazo la tabia ya Mungu, wema wa Mungu, Biblia inasema akafanya haraka, akainamisha kichwa chake mpaka chini, akasujudu. Yaani ibada inajengwa unapofahamu tabia ya Mungu, ya wema wake. Hapo ndipo mwanadamu Musa aliposikia ile tabia ya Mungu kwake, Mungu mwingi wa rehema, Mungu wa huruma, anayesamehe, asiyehesabu watu waovu ya kwamba ni wema. Makosa anasema ni makosa, mazuri anasema ni mazuri, anayepatiliza, Mungu wa kweli. Alipoifunua tabia yake, Musa akapomoka mpaka chini akaabudu, kwa sababu amelisikia jina, ameelewa tabia ya Mungu ambaye ni mwema. Mungu ni mwema kwa asili yake. Nini maana yake? Ngoja kidogo. Yaani Mungu hakuanza kuwa Mungu halafu ndipo akawa mwema. Napozungumza kwamba Mungu ni mwema kwa asili, maana yake hakuanza kuwa Mungu halafu baadaye akawa mwema. Ila Mungu ni mwema. Kwa kuwa ni Mungu ni mwema, basi hakuna kitu kingine. Mungu ni mwema. Lakini jambo la pili, yeye hapokei wema kutoka kwa viumbe wake. Ndio maana Mungu alipoumba hajaumba ili avitumie. Aha. Unasemaje mhubiri? Mungu hajaumba ili avitumie. Mwanadamu hata akitengeneza vitu ambavyo Mungu ameviweka, akitengeneza nguo ni ili niivae, akitengeneza gari imsaidie kusafiri kutoka hapa Morogoro kuelekea Dar es Salaam, impunguzie adha na muda. Hiyo ndio kazi ya mwanadamu. Akitengeneza kiatu ili mguu usipate shida, akitumie. Akitengeneza televisheni aitumie. Akitengeneza simu aitumie. Lakini sivyo kwa Bwana. Yaani Mungu jamani, hakuumba ili aje avitumie. Ni mwema kwa asili, hapewi wema kutoka kwa viumbe wake. Na ukifahamu hilo, utaacha kujihangaisha mno, kwa sababu ya wale ambao wanahangaika watende matendo mema ili Mungu awe mwema kwao. Yaani matendo yote mema unayoyafanya hayamfanyi Mungu kuwa mwema, hayamuongezei Mungu kuwa wema. Hapokei wema kutoka kwa viumbe, bali viumbe ndio vinapokea kutoka kwake. Jambo la tatu, aliumba kwa sababu ya wema wake. Hicho ndicho Bwana unakiona. Yaani unajua eti Mungu aumbe halafu baadaye eti kiumbe ndio kimpatie wema. Ikiwa kitampatia wema, basi huyu Mungu atakuwa amepungua. Na kama amepungua, ina maana mwanadamu yeye yuko juu, kwa sababu kama naye anatoa tabia njema amuongezee Mungu, basi Mungu ana mapungufu. Ili kusema hivi, mwanadamu ni Mungu na Mungu ni mwanadamu. Ndio maana usitende lolote jema kwa ajenda ya kumfanya Mungu awe mwema kwako. Acha, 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 acha kutenda jema ili Mungu awe mwema kwako. Mungu ni mwema hata kama hutatenda jema, yeye ndivyo alivyo. Habadilishwi, habadilishi chochote. Mungu ni mwema. Ndio maana Yakobo 1:17 inasema kila kilichokutoa kuliko kwema hutoka kutoka kwa Baba, ushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka wala kubadilika. Ndio maana kwenye kitabu cha Ibrania 13 mstari wa 8, Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo, hata habadiliki. Kwa hiyo hata mtu anapokuwa amefanya uovu, sikiliza wapendwa, haujabadilisha wema wa Mungu. Adamu aliingia ndani ya dhambi, lakini hajabadilisha wema wake. Nitapitisha wema mbele zako, na akatangaza alivyo.
Na ndio maana yeye Yesu alituambia kitu cha ajabu sana kwenye ile Mathayo 5 na ule mstari wa 45, akasema nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na nini? Akasema hivi, akataja vitu viwili. Moja, akasema anawaangazia jua wema na waovu. Halafu la pili, anawanyeshea mvua wa wenye haki na wasio haki. Na nyinyi ni mashahidi hapo Morogoro, mashahidi kule Dodoma, mashahidi kule South Sudan, mashahidi kule Kongo, mashahidi kule Ethiopia, mashahidi kule Uingereza, naam, mashahidi kule Warabuni, kokote duniani. Mungu akileta mvua inanyesha kwa watu wangapi? Wote. Hakuna shamba la mtu yeyote kwamba ni mwovu, kwamba ni mwema. Mungu anazingira, anaruhusu mvua kwa watu wote, na ikiangaza jua linawaangazia watu wangapi? Mungu ni mwema, habadilishwi na viumbe vyake. Wakijichafua yeye bado ni mwema, wakitembea katika njia zake yeye bado ni mwema. Yeye ni mwema kwa asili. Sasa angalia hapo kwenye screen, angalia hapo kwenye screen, uangalie wema wake ambao hubadiliki. Moja, ule wema unapomsamehe mdhambi anayetubu inaitwa rehema. Sikiliza vizuri. Watu wanaposema Mungu ni mwenye rehema, hawajui rehema ni sehemu ya package, sehemu ya kifurushi cha wema. Wakati wema wake unapomsamehe dhambi aliyetubu inaitwa rehema. Wakati wema wake unapomsaidia aliye kwenye dhiki, anayeteseka, anayeumia, mwenye dhiki, anayeteseka, anapoleta wema wake kwa anayeteseka, Biblia inasema mwenye huruma. Haleluya! Mungu anahurumia. Ndio maana unasikia yule kipofu, unasikia wenye ukoma, hey Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Unasikia wanasema unionee huruma, maana yake unihurumie, ninateseka, nina shida hiki na zile. Maana yake ni wema wa Mungu. Unapoingilia kati kwa anayeteseka, hapo wema unajulikana ni huruma. Ndio maana Biblia inasema ni kwa sababu ya rehema za Bwana, huruma za Bwana, kwamba hatuangamii. Tungekuwa tumeshaangamizwa na kila aina inayotutesa, ila anapoonyesha huruma yake ni hivi, huo ni wema unaomfikia anayeteseka. Lakini anapochukuliana na uasi, anapoendelea kuangalia maasi yanaendelea, mpaka kuna watu wengine wanasema jamani, haya maasi yanayoendelea, mbona Mungu yuko kimya? Angeingilia kati. Unatamani Mungu aingilie kati, avuruge vuruge, akomeshe kinachoendelea. Mungu anachukuliana, bado anaendelea. Unajua, unaposikia ile neno uvumilivu, uvumilivu ni kwamba yani kuna shida, kuna kitu kinatokea ambacho hukubaliani nacho na kwa sababu ya tabia yako unaumia, lakini sio kwamba huwezi kukiondoa, unaweza, lakini kwa sababu unatamani siku fulani hawezi kufikia mahala, ndio inasikia Mungu anayevumilia. Ndio anasema ya kwamba Bwana anavumilia. Kwenye lugha ya Kiingereza wameiweka vizuri ile neno long suffering God. Yani Mungu anapoona mwanadamu anaingia kwenye uovu, Mungu anasuffer, the suffering God, anachukua muda mrefu. Kwa hiyo anapovumiliana na waasi wanadamu sisi, Mungu anaposhinda, anapokuwa ameacha kumshughulikia, sio kwamba ana uwezo, ila ni kwa sababu ya wema wake una suffer so long, unaendelea kwa muda mrefu sana, mpaka watu wanasema da, hivi huyu Mungu yuko wapi jamani? Yuko wapi kwa maovu haya yanayoendelea? Mungu anayevumilia. Wema wake unapotimiza alichosema, unapotimiza ahadi yake, unapoingilia na kutimiza alichosema, ndio inaitwa kweli. Kweli. Unaposema Mungu ahadi zake ni za kweli, ahadi nyingi ndani ya Biblia alizozitoa, ukweli ni huu, ni wema wake. Unapotimiza alichosema inaitwa kweli. Wema huo, angalia unavyobadilika. Wema wake unapomgawia masikini, unapompatia mahitaji yake, anapata chakula, anapata mahitaji, huo wema unaitwa fadhili.
Mungu amenifadhili, Mungu amenifadhili. Maana yake amenipatia vitu, amenipatia vitu vya maisha yangu, ameniwezesha niweze kuishi. Ni mwenye fadhili. Lakini wakati wa watu wanaona tu mwenye fadhili, kumbe ni sehemu ya package ya tabia yake ya wema. Lakini pia anapomwadhibu mwenye hatia, ni wachache sana wanaojua bado ni wema wake, kwa sababu wakati huo hapo anatenda haki. Wakati wema wake unapowapatiliza waovu, ndivyo anavyosema kwa Musa, na wapatiliza maovu wana wa watoto wa wazazi wao, wa baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu. Yaani Mungu anapopatiliza, Mungu anapochukua hatua ya kuadhibu uovu, hapo wema wake unaitwa haki. Na Mungu anapokutana na asiyestahili, hiyo inaitwa neema. Haleluya. Mungu anapokutana na wanadamu wasiostahili, hiyo ndio inaitwa neema. Nyimbo zimetungwa juu ya neema ya Mungu na mahubiri yamehubiriwa juu ya neema ya Mungu. Hii kumbe ni pale wema wa Mungu unapomfikia asiyestahili, yani unamfanyia kila ambacho hakustahili. Alipaswa aondolewe, alipaswa aangamizwe, lakini inamfanyia kila ambacho tofauti kabisa ndicho Adamu alichofanyiwa. Akavishwa vazi la haki, ngozi ya mnyama akavishwa, akaambiwa subiri, nitakuja nikurudishe tena. Alifanya hiyo, ilikuwa ni wema wa Mungu unayokutana na mwanadamu asiyestahili. Hii inaitwa neema, grace. Hiyo yote ni kifurushi cha tabia ya wema. Na kwa sababu watu wengi hawaelewi, wanadamu wenzangu wanawasema Mungu ni mwenye upendo. Takuja kuieleza hiyo baadaye, sio leo. Wanasema tu Mungu ni mwenye huruma, na hawajui ni sehemu tu ya tabia yake ya kifurushi kizima cha wema. Wema unaohurumiana, wema unaovumiliana, wema unaotenda haki, na wema unaoonyesha rehema, na wema unaofanya neema, na wema unaohurumiana, wema unaorehemu, na wema unaovumilia. Hiyo yote ni sehemu tu ya ndani ya kifurushi cha Mungu mwenye neema. Sasa kwa sababu ya neema, sikiliza sasa vizuri, sikiliza vizuri hiki ambacho kwa nini sisi tunapaswa kufahamu hii neema kwa dhati kabisa, kwa sababu ifuatayo. Kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, hii ni aya ambayo inaonekana kuwa aya yenye kilo iliyo kwenye mzania kuliko aya nyingi za Biblia. Yaani kwa hakika ndio inayoeleza neema hii ambayo ni wema wa Mungu unaokutana na asiyestahili. Yaani ukishasikia tu kwamba Mungu amemuokoa mwanadamu, kitabu cha Yohana 3:16 kinasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa unapoangalia hivyo, aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Neno alimpenda, akamtoa. Unaiona Paulo anaiandika kwa Efeso sura ile ya 8 mstari sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, na hapa na nukuu, kwa maana mmeokolewa kwa hiyo naosikia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Biblia inatumia neno moja, hiyo ilikuwa ni wema katika neema. Yaani Mungu anapokutana na wasiostahili, mtu yeyote anayesema Yesu ameniokoa, anachosema ni hivi, amekutana nami nisiyestahili. Yaani ukishataja tu neema, neema imenishukia, neema imefunuliwa kwangu, maana yake kwa kweli, kwa kweli mimi huyu sikustahili alichonitendea. Na ndio maana ukiugua, ndio maana ukipata shida, ndio maana ukifanya hiki na kile, unaanza kusema kwa nini mimi? Kwa nini Mungu? Kwa nini mtoto wangu amekufa wakati huu? Kwa nini? Ni kama unamwambia Bwana, Hivi wema wako uko wapi? Mbona umeamua kuwa mwovu kwangu? Mwana mimi sistahili kufiwa, sistahili kuzika mtoto wangu, sistahili kuzika mme wangu, sistahili kuzika mke wangu, sistahili kupata ajali mimi, siwezi kupata ajali nikavunjika miguu. Kwa nini mimi? Mbona umenitendea ambayo sio stahili yangu? Swali ni hili, unasema ukweli, haustahili. Unataka kusema ya kwamba yale tunayopitia maishani mwetu hatustahili? Na kama hatustahili, unaimbaje neema? Unahubirije neema? Wawezaje kusema neema ya Bwana? Maana yake hatustahili. Kwa nini tunasema kwa nini tena wakati ni kwa neema? Yaani kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, maana yake ni kwa neema mmeokolewa kwa neema. Neema ndiyo iliyotufikia. Wema wa Mungu unamfikia mwanadamu asiyestahili. Biblia inaeleza ya kwamba ili kila aaminie asipotee, kila aaminie asipotee. Ndio Yohana 3:16. Kwenye ile Waefeso 2:8 anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sasa angalia jambo hili. Yaani neema ni utendaji wa Mungu kumfikia mwanadamu. Neema ni utendaji wa Mungu kumtendea mwanadamu asiyestahili. Halafu mwanadamu huyu anayetendewa neema hiyo, yeye ana lake la kufanya, na lake hilo ni moja tu, ni kuamini. Ni kuamini pekee. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu aaminiye asipotee, bali apate uzima wa hapa. Hapa ndipo mahala pa wewe na mimi kufungua masikio, kutoa macho yote, kuruhusu akili yako ielewe. Hii neema inapokelewa na mkono unaoitwa imani. Yaani hii neema inatoka juu na mkono unaoipokea lazima utoke kwako na kwangu. Ule mkono unaitwa imani. Kwa hiyo neema inashikwa na mkono kwa mwanadamu unaoitwa imani. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Sijawasikia vizuri. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila nani, ili kila nani hafanyaye nini? Haaminie asipotee. Mtu atapotea si kwa sababu ya alichotenda Adamu, ila kwa sababu hakuamini. Sikiliza vizuri jioni ya leo. Yaani hii kesi ambayo wewe na mimi tuko nayo, huu katika mzani tunaowekwa, ambao tuna kila mmoja atawekwa hapo, ni kwamba si kwa kile Adamu alichofanya, ili kwa kile mtu mmoja mmoja atakachoitikia. Kila mtu aaminie, si kwa kuwa tutapotea kwa alichofanya Adamu. Sikiza vizuri, neema ikija inaahirisha, naangalia vizuri, inaahirisha ya kwamba watu hawataangamia kwa alichofanya Adamu na Hawa, ila wakiangamia ni alichofanya mwenyewe. Kila aaminie ameokolewa. Kila aaminie ameokolewa. Kila aaminie ameokolewa. Kule Rwanda, kule Burundi, kila aaminie ameokolewa. Ameokolewa. Kila aaminie ameokolewa. Kila aaminie ameokolewa. Hii ndiyo neema inamtaka mwanadamu aweze kuamini. Wangapi wanaamini jioni ya leo? Nyosha mkono pale ulipo, nyosha pale ulipo, popote uliko. Wanaosema mimi naamini, huo mkono wako ndio moyo wako ulichotamka, ndio kinywa chako kinachosema, na Bwana ametamka ataokoa kila aaminie. Haleluya! Angalia kitu kinachofanyika sasa. Hii imani hupokea neema ya Bwana. Katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17, na hapa nataka nisome pamoja nawe.
Basi imani chanzo chake ni kusikia. Narudia, fungua Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la mchungaji Semba. Biblia inasema kusikia kunakuja kwa neno la mchungaji Semba. Neno la nani? Sio la kwangu, neno la Kristo. Ndio Warumi 10:17. Yaani imani chanzo chake sio degree. Imani chanzo chake sio umri mkubwa. Ingelikuwa ni elimu, wasio na elimu wasingeipata. Imani chanzo chake sio elimu ya shule. Imani chanzo chake sio umri. Hatuhitaji kuwa na mvi halafu sema ukifikia kwenye mvi tayari umeshaamini. Chanzo cha imani ni kufanyaje? Ni kusikia, na kusikia kutoke kwenye neno la Kristo. Kwa hiyo imani hii inayokamata mkono wa Mungu wa wema inayoitwa neema inaitwa imani. Na hiyo imani inaletwa kwa neno la nani? La Kristo. Angalia Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6, na hapa nasoma, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo. Hapa sikiza vizuri. Kwa sababu gani anasema hapa? Anasema hivi, kwa maana ya kwamba kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Imani ni nini? Imani ni nini? Sikiliza vizuri sasa hapa, kwa sababu Ibilisi anatamani wanadamu wasijue kabisa imani ni nini. Kwa hiyo imebaki kama imani ya babu, imani ya bibi, imani ya mjomba, imani ya shangazi. Lakini Biblia inaeleza imani kama anayo baba basi itoke katika neno la Kristo. Kama nimeipata kwa shangazi, basi shangazi amenieleza imani ambayo inatoka katika neno la Kristo. Ina maana kama neno la Kristo sio chanzo cha imani hiyo, hiyo sio imani na haitatuokoa. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Halafu anasema Ibrania 11 mstari ule wa 6, nini maana ya imani? Imani maana yake ni kwamba kila mwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Aha. Sasa hebu sikiliza vizuri. Hapa mnisikilize vizuri jioni ya leo. Ndio maana Biblia imejaa na imani. Yaani ukisoma aaminie, ukisoma aaminie, asipotee. Nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, na kila aamini. Hivi kuamini kuna nini ndani? Kumbe sikiliza, imani ni nini? Ni kuamini hivi Mungu yupo. Sikiliza, Ibrania anaeleza sura ya 11 mstari wa 6, pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu, maana yeye aaminie lazima aamini kwamba yeye yupo. Hilo neno kwa Kiswahili yupo ndio unaiangalia nini maana yake. Ukienda kwenye ile neno la asili la lugha ya Kiyunani ina maana anayeishi. Ndio hilo neno mimi niko, ambaye niko, yaani maana yake ninaishi. Ili ujue kilichofanyika kwenye bustani ya Edeni, sikiliza vizuri. Adamu aliposikiliza na halafu akadanganywa. Sikiliza Hawa alivyodanganywa, akaona tabia ya Mungu haifai. Kitendo cha kula yale matunda, halafu akala na akampa na mkewe naye akala, wakafumbuliwa macho. Kile kitendo cha kula walikuwa wanasema hivi, hakuna Mungu. Ndio maana kwenye ile Zaburi 14 mstari wa kwanza, Zaburi inasema hivi, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani. Mtu anayesema hakuna Mungu. Unajua watu wanaposikia ile neno mpumbavu wanafikiri ni mtu asiye na akili. Sikiliza vizuri, kwa maana akili hapa duniani. Mpumbavu kwenye kitabu cha Biblia, iwe ni Zaburi, iwe ni Mithali, iwe ni popote, ina maana ni yule anayekataa kwamba hakuna Mungu. Maana angelikuwa anasema Mungu yupo, angelimtii, angelimuitikia, Angelimtegemea. Kwa sababu hiyo angeishi kulingana na alichosema yeye. Lakini kutenda tofauti na alichosema yeye, Biblia inasema ni kutenda kwa upumbavu. Na ndio maana Paulo anaandika kwenye ile Warumi 1 mstari wa 20 hadi 21, walipokataa kuwa na Mungu katika akili zao, Mungu aliwaacha akili zao zikatiwa upumbavu, na walipomwacha Bwana wakawa wapumbavu. Yaani maana yake sio kwamba hawajui namna ya kuvaa suruali, sio kwamba hawajui namna ya kuvaa sketi, sio kwamba hawajui maana ya kwamba hapa tunafanyaje. Wanajua hii ni nyumba, wanajua hiki ni chakula, wanajua hiyo ni store, wanajua hiyo ni choo, wanajua hiyo ni jiko, wanajua kuvuka barabara, wanaangalia kulia, wanaangalia kushoto, wanavuka barabara. Sio kwamba hawana akili hizo, lakini kama hawawezi kujua walitoka kwa nani, kama hawawezi kujua waliumbwa na Bwana, wanaitwa wapumbavu katika Biblia. Hata kama watasema mimi namjua Bwana, lakini wakati huo hawatii, hawatendi alichosema. Wanachosema ni hivi: hakuna Mungu. Na kwa sababu hiyo Biblia inaeleza hivi, yeye anayeamini, yeye anayeamini, anayesema ya kwamba ninaamini, jambo la kwanza ni hili, atasema hivi, Mungu anaishi, Mungu yupo. Atasema Mungu yupo, anaishi. Kwa hiyo imani ni nini? Maana ya kwanza, imani maana yake ni kwamba Mungu anaishi. Ndio maana unasikia imani, kila aaminie, kwa sababu dhambi ilifanya hivi, Adamu akakataa hakuna Mungu, akakanusha hayuko Mungu. Kwa hiyo aliondoa uwepo wa Mungu katika fahamu zao, na kutokuwa na Bwana katika fahamu zao ilikuwa ni kutangaza hakuna Mungu. Kwa hivyo ndio maana unaona ili kila aaminie, kila aaminie, kila aaminie. Kuamini sio hisia. Yaani kwamba mtu ana hisia, nina hisia za kuamini. Hapana. Yaani mtu akisema ninaamini, maana yake ana hakika Mungu anaishi. Na kama hiyo anaishi, maana yake ni hivi, ataishi, atamaenenda kwa alichosema, atamtii yeye, kwa sababu Mungu anaishi. Pasipo imani hakuna kumpendeza Bwana. Ndio maana anasema Ibrania 11 mstari ule wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yaani imani jamani, sio hongo kwamba mimi ninaamini, mimi ninaamini kwa hiyo nimemwanya Mungu apendezwe. Maana yake ni hivi, ni imani pekee inayomuunganisha mwanadamu tena kwa neema yake. Yaani Mungu anapokuja mbele zako na mbele zangu, kitakachoniunganisha na yeye katika ule muzani, ndipo aseme, asiseme, maana Biblia inasema wote wamepotea kwa sababu wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Yaani wamepungukiwa na tabia ya Mungu. Na kwa sababu hiyo neema ndio inayoleta mchakato, halafu wewe na mimi ninaishika ile neema kwa kuamini. Ukisema mimi naamini hapa Morogoro, hapa Tanzania, hapa Dodoma, hapa Shinyanga, hapa Mbeya, hapa Njombe, kule Kongo, unaposema naamini, maana yake mimi nimeamua, ninakiri, ninatambua, nimeazimia Mungu anaishi, Mungu yu hai. Hilo ndio jambo naosema kuamini. Lakini jambo la pili, sikiliza, imani haishii tu, ina kuamini maana yake inaenda zaidi ya kuona na zaidi ya kufikiri. Ndio maana Ibrania 11 mstari ule wa kwanza unasema imani chanzo, inaeleza imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani maana yake imani inavuka kuona kwa macho na inavuka kufikiri kwangu. Wanipatie mfano kidogo, wanipatie mfano kidogo. Jua sasa hivi kwetu hapa Tanzania, katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na sehemu kubwa ya bara Afrika, ukweli ni huu, jua limezama. Hakuna jua. Lakini ni kweli kwamba jua limezama? Lakini tunapoangalia mwendo wa sayari inajizungusha kwenye muhimili wake, sehemu ambayo ilikuwa upande wa jua wanaona jua, sehemu ambayo iko nyuma ya dunia hawaoni jua, wanasema jua limezama. Kwa hiyo dunia inapojizungusha kwenye muhimili wake, huku ninyi mnaniona mgongo wangu, halafu walioko upande wa huku mbele yangu wanasema jua limezama, kwa sababu upande wa huku umeziba jua.
Kwa hiyo Tanzania sasa hivi jua haliko upande wangu huku mbele, lakini linapoenda kujizungusha kisha linaonekana limechomoza. Kwa hiyo unaposema jua limezama, sio kwamba halipo jua, ila maana yake ni mwendo wa sayari, na inapoendelea kujizungusha namna hiyo. Lakini uliza swali la pili, kuna nyakati mawingu yanatanda yenye maji meusi wakati ni mchana. Jua lilikuwa saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, halafu mawingu yanaziba, unaona dunia yote inakuwa giza. Wakati nikiwa nachunga mafugo wa baba yangu, kuna nyakati ambazo wakati wa masika, zile mvua za kanda ya ziwa zile, yaani unaona mawingu yanaibuka mazito mbele kabisa huko mbele ya ziwa Victoria, mazito yanaumuka, yanaziba kila kitu mpaka unaona giza. Unaona hata wanyama ng'ombe wanastuka, wanaona kana kwamba ni saa ya kurejea nyumbani kabla hata hazijaanza kunyesha, radi na ngurumo. Saa hiyo unaona kabisa giza linakuja, na wakati fulani mvua zinanyesha mpaka jua masaa ya mchana yanapita. Sasa ukishaona hivyo, wewe mchungaji unaharakisha kuswaga ng'ombe na kondoo na mbuzi na vyote ulivyo navyo, maana mvua ikija yenye upepo yenye radi utapata ukinzani wa wanyama kuwaswaga, na giza likiingia iko hatari ya kupoteza mifugo. Kwa hiyo unaharakisha, lakini sio kwamba jua limezama, ila mawingu mazito yameshika hapo. Na hii ni maana yake ni kwamba usitembee kwa macho. Kuna wakati kansa inakamata mwili wako, ukiona kansa kwa macho itakuziba usione Mungu aliye hai. Imani ni kuwa na hakika, ni bayana yasiyoonekana. Wakati haya yanaendelea mbele ya macho yako, dunia ya neno la Bwana inasema hivi, imani, imani, imani ni kuwa na hakika na mambo yasiyotarajiwa, ni bayana, sio kwa kuona kwa macho. Lakini imani hiyo hiyo inavuka kufikiri, sio tu kuona, kufikiri. Nipatie mfano kidogo uweze kuelewa. Nakumbuka katika kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 26 hadi 29 unamwona Petro anatembea juu ya maji. Sikiliza kidogo. Hapa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, wako ndani ya mtumbwi wanavuka kwenda ng'ambo. Na wakati wanavuka vile, dhoruba ikainuka. Na Yesu alikuwa amebaki kulakiaga mkutano, kisha akaenda mlimani kusali mwenyewe. Lakini wakati wa samu ya tatu ya nne, Yesu akaja akitembea juu ya maji. Na kwa sababu chombo karibu kinajaa na kinakwenda kuzama, wana hofu ya kuzama. Na ni wavuvi hawa, wataalamu wa ziwa la Galilaya. Lakini ilibadilika upepo, hali ikawa sio hali, shwari ikatoweka, ikawa shari kuu. Wakati wanapapatika hivyo, wanapapatika, wanahangaika, wanaangalia radi zinapiga huku na kule, halafu wanamuona Yesu anatembea juu ya maji. Nataka uangalie kitu cha pekee, uone imani ni zaidi ya kufikiri, zaidi ya reasoning, zaidi ya akili ya mwanadamu. Sasa wakati anakuja, wakaogopa, wakapiga kelele, wakadhani ya kwamba ni kivuli chake. Yesu akasema, ni mimi, msiogope. Haleluya. Ni mimi, msiogope. Wakati fulani mbingu zinaposhuka kwetu tunaona kama anakuja kutuokoa, anakuja kutuangamiza, kama vile Adamu alipojificha akaogopa, kumbe alikuwa anakuja kuokolewa. Hata hivyo wanafunzi na wao walipoona Yesu anakuja wakadhani wanakuja kuuawa, wakapiga kelele. Yesu akasema, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, msiogope. Sasa angalia cha ajabu, Petro alifanya kituko cha imani kinachoenda zaidi ya akili. Petro akasema, Bwana, Bwana, kama ni wewe, kama ni wewe, niamuru, niamuru nije kwako juu ya maji. Hey. Kuna wanaume wamewahi kuzaliwa duniani hapa. Niamuru. Unajua bado dhoruba inaendelea, bado kinasukwasukwa chombo. Yesu akasema njoo. Neno moja tu, njoo. Ninajaribu kuona Petro, mtumbwi unasukwasukwa, halafu dhoruba ni kali, mwanaume anatoka kwenye mtumbwi. Kuna wanaume duniani hapa. Mwanaume akatoka kwenye mtumbwi na angalia ananyanyua mguu na anakanyaga juu ya maji. Na unajua sio yeye, bahari ya Galilaya anaifahamu, ni mvuvi huyu, anajua atazama, lakini akasema niamuru kwa neno lako nije. Yesu akasema njoo.
Petro akanyanyuka, wakina Tomaso wanakodoa macho, wakamwona Andrea anashangaa, mwanaume ananyanyuka huyo, mwanaume ananyanyuka, kanyaga wa kwanza kaka, kanyaga wa pili, yani dunia, yale maji yakawa kama ardhi, mwanaume akakanyaga bwana, huyo anaenda. Yani imani ni jeuri, ni zaidi ya kufikiri, kwa sababu pale ile kanuni ya gravitational force, kanuni ya law of rotation, kanuni ya kuelea, yani imani ina jeuri hujawahi ona. Kanyaga juu ya maji. Kanyaga juu ya maji. Kwa nini? Ameamuru njoo, wakati macho yake yanamuona. Usisahau imani maana yake Mungu yupo. Kwa hiyo akajua huyu ni Mungu yuko hapa. Petro, weka macho yako kwa Yesu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Bahati mbaya, sijui alifikiri nini, akatoa macho kwa Yesu, akakodolea dunia. Akahamisha macho, akahamisha macho kwa yeye ambaye yuko Yesu pekee, akaenda kwa dunia. Biblia inasema akazama. Neno moja Petro alikumbuka, Bwana niokoe, Bwana niokoe. Yesu akamshika mkono akamnyanyua, wakatembea tena mara ya pili kuelekea kwenye chombo. Yaani Petro hapa na Yesu na yeye anatembea, wale wanaume wako kwenye chombo wanakodoa, wanaangalia Petro sasa anarudi akiwa na Yesu, bahari imetii, kila kitu kimenyamaza. Kumbe Mungu anatafuta kwanza kututoa sisi, dhoruba itoke ndani ya moyo wetu, ndipo atutoe kwenye dhoruba. Iko dhoruba kwenye moyo wa kila mwanadamu, na Yesu anatamani aiondoe kwanza dhoruba ndani ya moyo wangu kabla hajanitoa mimi kwenye dhoruba. Jioni hii ya leo, imani inavuka uelewa na kila mmoja anaweza kuamini. Mtu mmoja anasema, Pastor, unaaminije? Huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Kwa nini? Kwa sababu moja ya pekee. Kwa nini anasema huwezi amini? Anasema kwa sababu anasema hiyo hatuwezi kuamini sisi. Lakini sikiza jioni ya leo, maisha yote hapa duniani hayafanyiki bila imani. Ukienda stendi unaamini utaipata ile basi, unaamini utaikuta. Unaenda hotelini unaagiza chakula, unaamini wapishi hawajakuwekea sumu. Usije ukaniambia kwamba uamini, sio shangazi yako, sio mjomba, lakini anakuletea chakula, analeta na juisi, unasomba vijiko, unamimina kwenye mdomo. Hiyo maana yake ni nini? Unaamini mpishi hajaweka sumu. Huwezi fanya bila imani maisha haya. Unaenda hospitalini, una saini, unakwenda pale theater, kwenye chumba cha upasuaji, unaamini akili ya daktari, ujuzi wa daktari anayekwenda kukulaza nusu kaputi, anakuweka, unakuwa kama umekufa. Unaamini tu utaalamu wake, chukua visu na chukua mikasi, anaingiza kwenye tumbo, anapasua, anafanya, anakata, anafanya, lakini unaamini daktari atakutoa salama. Kama tunaamini wanadamu wenzetu, kama tunaamini utendaji wa vitu hivyo, inawezaje tukome kuamini aliyetuumba? Jioni hii ya leo, pale ulipo, ndio ninaamini, ndio ninaamini katika mzania, nyayo katika mzania, ili kila aaminie asipotee. Wema wa Mungu umeshuka katika neema yake, na kila aaminie jioni ya leo, kila aaminie jioni ya leo, kila aaminie jioni ya leo hatapotea. Wema umefika katika njia ya neema. Wema umetufikia katika njia ya neema. Usimwogope Yesu anapokuja kwako, anakuja na neema. Wewe na mimi kazi yetu ni kupokea kwa kuamini na kuamini Yesu yu hai, Mungu anaishi. Na kama hilo ndio imani yako jioni ya leo, kwamba naamini Mungu yupo, kwamba naamini Mungu anaishi, kwamba naamini ndiye aliyeniokoa. Simama jioni ya leo pale ulipo, simama jioni ya leo popote pale ulipo, simama, tembea jioni ya leo, tembea kwenye vituo. Wale ambao wasema Yesu, hata tu kwa mara hii, hata tu kwa mara hii naamini Mungu yupo. Tembea tu pale ulipo, tembea kwenye kule vituo, mbele ya skrini yako, popote pale ulipo, kwamba Yesu ninaamini. Tembea pale ulipo, hata hapa Morogoro, hapa Kionda, wanaosema Yesu naamini, tembeeni, tembeeni tu jioni ya leo. Mara ya kwanza kusema Yesu naamini, Yesu nakuamini, Mungu yupo. Hata kama kuna giza la ugonjwa linataka kunizinga, Mungu yupo. Tembea, hata kama mara ya kwanza, tembea tu jioni ya kwenye vituo, tembeeni. Bwana kubariki dada, tembea, tembea kaka, tembea, tembea shangazi, tembea, ninaamini. Tembea pale ulipo, Tembea pale ulipo jioni ya leo kwenye vituo, karibisheni watu wa Bwana. Tembea, ninaamini, ndio ninaamini kila ambacho Adamu alifanya, Yesu ameleta neema, wema wake umetandazwa. Ndio ninaamini. Hata kama unaumwa, tembea tu, ndio ninaamini. Una mapepo, tembea tu, ndio naamini. Yesu atakuokoa, Yesu atakutunza. Tembea juu ya maji, tembea kwa imani. Asante, Bwana akubariki sana. Tembeeni, sogeeni tu huku mbele. Tembea pale ulipo jioni ya leo, tembea jioni ya leo kwenye vituo. Ona Yesu anakushika mkono, jisikie ukitembea naye. Rudi kwenye chombo, Yesu anatembea nawe. Nyosha mkono wako wa imani, tembea jioni ya leo. Tembeeni pale mlipo, pale tembea kule Bukima, kule Bukima, kituo kile cha Waadventista wa Sabato chini ya Deusi Mgamia. Tembeeni kule Bwasi, Kurwenge, tembeeni naam, kule Nyakato, tembeeni katika jina la Yesu. Baba, bariki watoto wako. Haleluya, katika jina la Yesu jioni ya leo, amina. Bwana wabariki, Bwana wabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi bado tunaendelea kutoa wito ya kwamba
ATAPE 2023.
Nyayo za Matumaini.
Safi kabisa, siku ya sita hiyo ikiwa imetamatishwa vizuri kabisa, na mikutano hii bila shaka inaendelea kutubariki kila itwayo leo, na hata jumbe ambazo zinazoendelea kutufikia hapa zinaonesha matumaini kwa hakika.
Amen. Amina. Amina. Sana Mela. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa siku ya leo ambapo tumepokea mibaraka na tunaamini mtazamaji na msikilizaji umeendelea kubarikiwa kwa uzuri kabisa katika mfululizo wa mafundisho haya katika siku ya sita kuelekea siku 21 za Nyayo za Matumaini. Tumepokea jumbe nyingi sana, lakini kwa uchache tu kutoka nchini Kongo tunao marafiki jamaa ya Eugene Karezi pamoja na familia ya Kaliho Cloud pamoja na majirani zake, mbarikiwe kwa kutufuatilia. Gereza la Munzenze, familia ya Ndungo na familia ya President wa Union Pastor Ruda Tinya kutoka huko nchini Kongo. Lakini maeneo mengine kote ambako wameendelea kutufuatilia nchini Kenya, Rwanda na kwingine kote, Uganda na kote ambako wanatufuatilia, na hapa nchini Tanzania, tunaamini imekuwa na mibaraka tele katika siku ya leo. Tunapenda kuhitimisha tukijipanga kwa ajili ya siku nyingine ya kesho kupokea mibaraka mingine zaidi.
Tukihitimisha kwa taarifa nzuri nyingine kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano kutoka jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji William Izungo. Yeye anatuambia katika gereza lile la Mkono wa Mara, zaidi ya wafungwa 126 wamekuwa wakifuatilia mikutano hii, lakini mpaka sasa wafungwa 26 wako tayari kwa ubatizo.
Amen. Amina, amina. Habari njema kabisa hii.
Amina.
Basi mtazamaji, tuendelee kukukumbusha pamoja na msikilizaji kwamba mafundisho haya yanapatikana mubashara kupitia Hope Channel Tanzania, channel namba 466 kwenye kisimbuzi cha Azam na kisimbuzi cha Zuku channel namba 870, lakini kule kwenye mitandao ya kijamii YouTube channel Hope Channel Tanzania, kupitia pia Morning Star Radio na Rock FM tunaendelea kupokea mibaraka. Endelea kualika marafiki wengi zaidi na zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile ambacho unaendelea kukifanya, kualika marafiki wengi, kuendelea kuandaa vituo na kukumbusha kutengeneza pia mazingira rafiki kwa ajili ya vituo ambavyo watu wanaendelea kujifunza neno la Mungu. Tukihitimisha siku ya leo.
Asante. Hadi kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Tukushukuru sana kwa wewe mtazamaji na msikilizaji kwa namna moja ama nyingine kwa kutenga muda wako wa thamani kwa kuandaa sehemu yako kuwa kituo kwa ajili ya kuwabariki wengine.
Amen.
Tumekuwa naye Engineer Ellen Charles katika upande wa mitambo, lakini pia jioni hii anapokelewa na Engineer Mange. Haya. Tumekuwa na director ama mwongozaji upande wa picha, si mwingine ni Mtambo Mwingereza. Nimekuwa na mwenzangu Aniva Mongola, mimi ni Mila James. Kwa niaba ya wote waliofanikisha zoezi hili, tukutakie baraka za Bwana ziambatane pamoja nawe na usiku mwema.
Amen. Amen.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Ninakuahidi kuwa kiongozi wako katika safari yako maishani. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Naam, nitakusaidia. Nikikwambia kwa matumaini, kanyaga katika nyayo zangu, nawe utakuwa salama. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, na hizi ni nyayo za matumaini.
Nzuri.
ATAPE Kihonda Net Event 2023.
Bwana ni mwema.
Nyayo za matumaini.
Oh, safi kabisa.
Wakati wote. Zote salamu, yote heri.
Kuna ile nyingine unaambiwa